Tuko ulimwengu huu, sio bali kuishi kama
Si wa ulimwengu huu, bali kuishi katika Yesu Kristo.
Hebu rudia tena. Nikisema pamoja mnasema tuko ulimwengu huu na si wa ulimwengu, bali kuishi kama Yesu.
Tuko ulimwengu huu, si wa ulimwengu huu, bali ni kuishi kama Yesu Kristo.
Pamoja
Tuko ulimwengu huu, si wa ulimwengu huu, bali kuishi na Yesu Kristo.
na si wa ulimwengu, bali kuishi kama Yesu. Asante sana. Nimeona mmekuwa wanafunzi wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mwezi wote tulikuwa tukiongelea kuwa mwongozo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa tukiongelea mwongozo wa kiungu, watu ambao kwa Biblia waliongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliongozwa na Mungu na wale walifuata ambayo Mungu anasema, na wale ambao pia walienda kando na mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kati ya watu watatu. Mtu wa kwanza alikuwa Yona. Yona ambaye Mungu alimtuma aende katika nchi ama ile mji inaitwa Nineve. Kuwa Mungu aliangalia hiyo mji imekuwa na uovu mwingi sana, na Mungu akasema na kutuma wewe Yona uende huko sababu uovu imekuwa mingi sana katika ile mji. Lakini Yona hakufuata yale Mungu alimwambia. Yona akachukua meli akaenda Tarshishi, mji ambao Mungu hakuwa amemtuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukakuja tukaona mtu anaitwa Ibrahimu. Mara ya kwanza alikuwa anaitwa Abrahamu, lakini baadaye Mungu akakuja akabadilisha jina yake akamuita nani? Ibrahimu.
Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu ambaye alifuata mwongozo wa Mungu, vile Mungu alikuwa anamuongoza, akaenda akafika vile Mungu alimuongoza, na baraka ambazo Mungu alikuwa amemwambia utapata, akakuja akazipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mtu aliyetembea kwa mwongozo wa Mungu, na vile Mungu alimtuma aende afanye, akafanya vile vile Mungu alimwambia afanye. Mungu alimwambia na kutuma toka kwa nyumba ya baba yako ambayo na kutuma kwa inji, na ukifika kwa ile inji utakuwa tajiri wa fedha na wanyama, na hata pia nitakupea mtoto ambaye ataitwa Isaka. Abrahamu hakufanya kama Yona alifanya. Abrahamu alienda akatoka bila kujua mahali penye anaenda, lakini kwa sababu ya imani akaenda. Na kweli ukiangalia unapata kuwa katika Biblia, ukiangalia Mwanzo 12 na uanze Mwanzo 13, unaona kuwa kweli mambo yenye Ibrahimu aliambiwa aende na atakuwa na kweli ikakuja ikatimia katika mlango wa Mwanzo 13 na mlango wa kwanza mpaka mlango wa 6, ikakuja ikafanya nini? Ikatimia. Tukakuwa na mtu mwingine anaitwa Musa. Musa kuzaliwa kwake ilikuwa kuzaliwa kwa maajabu. Wakati huo tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Farao. Farao alikuwa mwongozi mbaya sana wakati huo, alikuwa king yule wa Egypt. Alikuwa mwongozi mwenye si mzuri. Wakati huo alikuwa anaua vijana, watoto, mtoto yoyote wa Israeli akizaliwa kijana anamuua. Lakini mama ya Musa wakati alizaa Musa akaficha huyo Musa kwa muda wa miezi 3. Akamficha kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa muda wa miezi 3 mtoto ashakuwa mkubwa, akaona hataweza kumficha tena, sababu hata mtoto akilia watajua mtoto hapo kwa hii nyumba. Akasema na huyu binti msichana wa Farao anaendanga kule mtoni akioga, wacha niende nikafiche mtoto huko nipahatishe, Labda atapita saa ile anaenda kuoga, anaweza nichukulia huyo mtoto asiuawe. Lakini kweli sababu ya imani yake, yule mama ya Musa akaenda kufanya nini? Akaficha huyo mtoto mtoni na akajificha mahali angalie binti yule wa Farao akikuja. Wakati huo unajua watu walikuwa wanaenda kuoga mtoni. Akienda kuoga mtoni na wafanyakazi wake apate, na kweli akapata huyo mtoto yule Musa. Na wakati walienda kuangalia wakapata ni mtoto. Na mmoja wa wafanyakazi wa binti ya Farao akasema, wacha niende nikutafutie mtu ambaye atakulelea huyo mtoto. Kwa bahati nzuri akapata mama ya Musa mwenyewe. Na sasa Musa akalelewa na mama yake bila binti wa Farao kujua mwenye analea Musa ni mama yake mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Musa ndiye akakuja kuokoa watoto wa Israeli kutoka kwa mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe mahali penye uko, wewe ndio utaenda kuokoa familia yako mahali penye iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakutumikia kama wewe na ufanye nini? Uende okoe familia yenu mahali penye iko. Labda familia yenu iko mahali penye watu waidhamini, wanaona kuwa nyinyi si kitu, sababu wana wa Israeli walikuwa kwa mkono ya wale wa uongozo wa Farao na walikuwa wanateseka sana. Lakini huyu Musa alitumika na Mungu na akaenda kutoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kutoa wana wa Israeli.
Wa Israeli.
Sasa wewe utakuwa kama Musa ambaye utakuja kuokoa familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuja kuokoa familia yenu mahali penye iko. Wewe ndio utakuwa kiongozi kwa hiyo familia. Wewe ndio utatoa mwelekeo kwa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio utafanya mama yako ama baba yako ajulikane ako mahali fulani. Wewe ndio utafanya mama yako ama baba yako aenda kae kwa meza ya wale viongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naambia wanafunzi wengine nikiwaambia, wewe ukipita mtihani ukienda kusoma Alliance, mtoto wa president anasoma Alliance na wewe unasoma Alliance. President akikuja huko anakuja kama mzazi, na mama yako amekuja kama nani? Sasa amekuja kama mzazi, ama baba yako amekuja kama nani? Kama mzazi, si ndio?
Mzazi.
Sasa atakaa meza moja na huyo president. Wote ni wazazi wa wapi? Wa Alliance, si ndio? Sasa wewe, Mungu anafunguanga njia kwa mtu yoyote. Ukiangalia yule Musa, Mungu alimtumia akiwa mtoto mdogo. Mama yake alimficha. Mungu alitumia mama yake akamwambia, mama, wewe usiue huyu mtoto, enda mfiche mahali fulani. Ilikuwa mwongozo ya Mungu. Ndiyo yeye alifanya bila kujua, alikuwa anafanya kwa imani. Lakini baadaye ikakuja Musa akakuja akakuwa ndio anaongoza, na yeye ndiye alikuja akaokoa watoto wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu naye wakati alikuwa kwa nyumba ya baba yake. Unajua ukiwa kwa nyumba ya baba yako na uko na miaka 75, umeoa kwa nyumba ya baba yako, yani baba amekupa bedroom pande hiyo na yeye analala pande hiyo, wewe ni mtu maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtu, lakini wakati Mungu alishuka na kaambia Ibrahimu, toka, toka kwa nyumba ya baba yako. Mtu akiwa na miaka 75, toka. Na kweli akatoka, akafuata imani ya nani? Mungu. Akasema, Mungu ashanituma, wacha nifanye nini? Niende. Lakini baadaye Mungu alikuja akampea baraka na akasema, si wewe peke yako, nitabariki wewe na nitabariki kisasi chako chote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia watu wakina Yakobo, watu wakina Isaka, hata ukiangalia mtu kama Ishmael, pia wote walibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kitu moja yenye nani alifanya?
Amen.
Ibrahimu alitii yale ambayo Mungu amemwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutembea katika mwongozo wa kiungu. Hata wewe mahali penye umekaa saa hii, wewe mahali penye umekaa saa hii, ukitumikia Mungu na ufuate maagizo ya Mungu, Mungu atakutoa mahali penye uko na akupatie mahali penye itakuwa mahali penye watu hawataamini. Watu hawataamini, na wewe ndiwe utakuja uokoe familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio utakuja uokoe familia. Wewe ndio utawaambia kuja tuketi mahali fulani. Naomba kuwa kwa hii kanisa kuna mtu atakuja kuwa na bodyguard nyuma yake, atakuwa na walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa nyinyi, Mungu atakufungulia njia siku moja, na siku moja itakuwa tukikuja kwa ofisi yako lazima tuombe appointment.
Amen.
Unamaliza, umeenda mahali unasema clear with the secretary. Nyinyi mtakuwa hivyo. Siku moja wewe utakuwa umekaa katika ofisi kuu ambaye hatuwezi kukuona, lazima tufanye nini? Tukilie na secretary ama walinzi, ama wewe mwenyewe sema hapana, wacha huyo ni pastor wangu akuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasema nini? Wacha huyo pastor wangu afanye nini?
Akuja.
Akuje kuniombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumehubiria watu na tumeona watu maisha yao yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kuwa maisha yenu itabadilika katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakupeleka mahali ambapo wewe mwenyewe hutaamini, lakini Mungu atakuwa amekufikisha hapo. Niliwaambia Mungu hachagui. Mungu afanye nini? Hachagui.
Haja kuja.
Hachagui ati wewe umevaa vizuri, wewe umesoma, wewe hujasoma, wewe hakuna. Mungu afanye nini? Hachagui. Wewe mtumikanie, ufuate njia ambayo anakuambia, soma Biblia, alafu Mungu atakufungulia njia. Kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu kwa kile kidogo.
Amen.
Usikuwe mtu wa kunung'unika na kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe mtu ambaye unapeana shukrani. Hata mtu akikukosea umwambie asante. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifika hiyo level, sasa ile mtu amekukosea unamwambia asante, Mungu akubariki, ujue sasa unaanza kukomaa. Sema kukomaa. Utakuwa umefanya nini? Umeanza kukomaa Kikristo. Si ati mtu akikosea wewe ndio unajibu, atajua mimi ni nani. Atajua mimi ni nani huyo. Ujue wewe bado hujakomaa Kristo. Mtu akikosea mwambie asante, Mungu akubariki. Na unamalizia hapo, unafanya nini? Unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie mtu wa kwanza ambaye alienda kando na vile Mungu alimtuma, ambaye anaitwa Yona.
Amen.
Tuangalie Yona, kitabu cha Yona mlango wa kwanza na mstari wa kwanza. Inaenda mpaka mstari wa 17, lakini sababu ya muda tutajaribu kuruka ruka mistari zingine ndio tuwe kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yona mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Tutasoma wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi. Wacha tuanze na wa pili ndio tupunguze wakati. Wa pili inasema hivi: ondoka, enda Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu sana mbele zangu. Huyo ni Mungu anaambia Yona aende wapi? Ninawi. Aambie wa Ninawi, uovu wenu imekuwa mingi sana, mfanye nini? Mrudie Mungu. Mungu alikuwa anamtuma aende Ninawi, aambie wale wa Ninawi kuwa Ninawi ilikuwa mji ambaye ni mji mkubwa. Mungu anatuma Yona aende huko, lakini sikia penye Yona alienda. Wacha tuangalie mlango wa 3. Lakini Yona akaondoka akakimbilia mji wa Tarshishi. Mungu alimwambia aende wapi?
Ninawi.
Ninawi. Yeye akaenda wapi?
Tarshishi.
Sasa alienda penye Mungu alimwambia.
Hapana.
Naomba kuwa mtu usiende kando vile Mungu amekwambia. Mungu akikwambia enda mahali fulani, enda pale penye Mungu amekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yona angekuwa na ushuhuda kubwa sana kuliko ushuhuda ya Abrahamu.
Amen.
Lakini sababu hakuenda vile Mungu alimtuma, yeye alienda kando na vile Mungu alimtuma.
Sasa wewe penye umekaa hapa, kama Mungu amekwambia enda mahali fulani, usiende kando vile Mungu amekutuma, sababu haujui baraka zako ziko wapi. Mahali penye umekaa hapo haujui baraka zako ziko wapi. Yona hakujua baraka zake ziko mahali penye anaenda, lakini yeye sababu alikuwa anataka kufanya nini? Kutoroka. Hakutaka Mungu ajue mahali penye Mungu amemtuma aende. Wacha turuke hizo verses zingine, lakini tuende katika mstari wa 11. Mstari wa 11 nasema hivi: basi wakamwambia, tukatende nini ili bahari itulie? Wakati Yona aliingia kwa ile meli ya kubeba watu, meli upepo ilikuja ikaanza kuzungusha meli, ikazungusha meli, ikazungusha meli, ikazungusha meli. Sasa wale ambao ni wahudumu wa ile meli wakasema kila mtu afanye nini? Aombe. Wakati walikuwa wanaomba, huyu Yona sababu alijua yeye ameleta hii maafa, akaenda kujificha mahali. Wale wahudumu wa meli wakakuja wakamuuliza, mbona wewe watu wanaomba na wewe umejificha? Akasema, mimi Mungu alinituma niende mahali fulani na sikuenda. Mimi ndio sababu hii meli inafanya hivi, karibu inataka kuanguka kwa maji. Wakamuuliza, tukufanyie nini? Yeye mwenyewe akasema, mlitupe ndani ya maji, ndani ya bahari, na mkimtupa ndani ya bahari hii meli itatulia. Ndio hiyo mstari wa 11 nakwambia tufanye nini? Ukienda katika mstari wa 12, Yona mwenyewe akawaambia, Yona akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu funi hii imewapata. Kwa ajili ya Yona. Na wakati walimtupa ndani ya bahari, wacha tuangalie mstari wa 15. Basi wakashika Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayo bahari ikafanya nini?
Ikatulia.
Ikatulia. Yeye ndiye alikuwa kisingiti, yeye ndiye alikuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona uko na shida mahali, wewe umeenda kando na nani?
Amen. Na Mungu.
Na Mungu. Wewe ukienda kando na Mungu utaona vitu zinakufuata zenye si za maana, vitu zinakufuata zenye si mzuri, mpaka wanakupandika wewe uko na mikosi, na hata hakuna mkosi uko nayo. Ni wewe mwenyewe hujafungua macho ukajua unaelekea wapi, Mungu alikutuma wapi na wewe unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaenda kanisa, unasikia neno la Mungu, sasa uendi kanisa, umeanza kwenda kando na kanisa.
Amen.
Ikifika Jumapili wewe uko na mipango, mipango imejaa, mpango ya Mungu hakuna, uko na mpango zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu hauko kwa mpango ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie 17.
Amen.
Mungu akawa ametayarisha samaki mkubwa ili amumeze Yona ndani, ameze Yona. Na Yona akamezwa na samaki, akakaa ndani ya samaki kwa siku ngapi? 3. Alikaa ndani ya samaki siku ngapi? 3. Nani anaweza kaa kwa ndani tumbo ya samaki siku 3 na akapona? Lakini Mungu alitaka kuonyesha Yona kuwa ni yeye alimtuma. Lakini mateso yenye Yona alipata ndani ya tumbo ya samaki, kama Yona angekuwa hapa angekwambia alipata mateso hapo ndani. Ndiyo sababu Biblia inasema Yona alianza kuomba akiwa ndani ya tumbo la samaki. Yona 2:1. Yona Moja, Yona akiwa ndani ya samaki alianza kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifanya nini? Alikumbuka wakati, unajua saa ile unaanza kupata shida. Unajua kuna watu hawaombi lakini watu wapate shida. Siku zingine hawaombi lakini wakipata shida siku hiyo ndio anajua kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kupiga magoti, ataomba sana na ataambia Mungu vile akimtoa kwa hiyo shida vile atamtumikia, lakini akishatolewa tena anasahau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Yona aliona shida ndani ya tumbo ya samaki, akafanya nini? Akakumbuka kuwa wacha niombe Mungu. Mbona wakati alikuwa ndani ya meli hakuomba Mungu? Sasa alikuwa ndani ya meli akaenda kujificha, saa ile wenzake wanaomba. Mbona saa ile ameingia ndani ya samaki ndio anaanza kuomba? Shida ilikuwa imemkumba vizuri, hapumui. Unajua ndani ya tumbo unapumua kweli? Akaona hapa lazima nifanye nini? Nikumbuke Mungu. Yona akafanya nini? Akakumbuka Mungu. Nani amefika hapo? Yona wa pili mstari wa kwanza atusomee kwa Kiswahili. Tulisema leo ni ibada yetu ya Kiswahili. Tumechanganya Kiingereza na Kiswahili, lakini baadaye tutakuwa tukifanya kwa Kiswahili peke yake. Hakuna mwenye amefika hapo. Wacha tusome. Yona 2 mlango wa pili mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Yona akaomba Mungu katika ndani la tumbo ya yule samaki. Yona akafanya nini? Akaomba. Nafikiri hapo Yona aliomba na alisema maneno mingi sana. Mungu bila anaweza msamea. 10. Sasa ni Yona mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Sasa wacha tuende Yona mlango wa ngapi? Wa 10. Mungu akasema na yule samaki, naye akamtapike nani? Yona pwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaongea na samaki, aende afanye nini? Amtapike Yona, sababu Yona ameomba na Mungu amemsamea makosa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Yona hangeomba hangesamehewa, lakini Mungu mwenyewe aliokoa Yona kutoka kwa tumbo la samaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe ndiye alituma Yona na Mungu mwenyewe ndiye alifanya nini?
Alimuokoa.
Alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye unaona kuwa umefanya dhambi, uko na nafasi pia ya kuomba Mungu na Mungu akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Si Yona aliokolewa na Mungu, na sasa alikuwa ameenda kando na Mungu, lakini wakati alirudia Mungu, Mungu alifanya nini?
Amen.
Alimuokoa. Hata wewe ambaye unaona umeenda kando na mafunzo ya Mungu, Mungu ukimrudia atafanya nini? Atakuokoa. Usingoje shida ifike kwanza kama vile Yona yake ilifika, ndio wewe fanya nini? Uombe Mungu. Omba Mungu hata saa ile shida haijafanya nini? Haijafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni wa kwanza tuliongelea, tukajua ukienda kando na Mungu nini utapata. Ni kama Yona alienda kando na Mungu na mnaona zile Yona alipitia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunafanya summary ya kila kitu yenye tumesoma kuanzia mwanzo wa mwezi huu mpaka vile mwezi inaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa kwanza tuliangalia Yona, sasa wa pili tuangalia baba wetu wa imani anaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa nani?
Amen.
Ibrahimu.
Ibrahimu.
Ibrahimu ambaye sisi mpaka saa hii tunamuita baba wa imani. Baba ambaye alifuata mienendo na njia ambazo Mungu alimwambia afanye, na kweli akafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli akafanya nini? Akafuata. Wa pili ni Ibrahimu, lakini wakati huu hakuwa ameitwa Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abrahamu. Mwanzo 12. Mwanzo mlango wa 12 na mstari wa kwanza. Alafu mtu anitafutie Mwanzo 13 na mstari wa pili.
Si.
Mwanzo 12 na mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende nchi nitakayo kuonyesha. Akafanya nini? Akatoka. Mungu anamwambia Abrahamu, toka kwa nyumba ya baba yako na jamii yako, enda kwa nchi ambayo nitakuonyesha. Ukienda katika mstari wa pili inasema hivi: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimwambia Abrahamu atoke kwa nyumba ya baba yake na aende, na kwa hali penye anaenda atafanya jina lake likuwe kubwa, na tena si kufanya jina lake peke yake likuwe kubwa, atamubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na Abrahamu akafanya nini?
Amen.
Akatoka, akachukua bibi yake na akatoka, akachukua bibi yake Sara na wakatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatoka. Ukiangalia mstari wa 4 inasema hivi: basi Abrahamu akaenda kama Mungu alivyomwambia, Luti akaenda na yeye. Naye Abrahamu alikuwa na miaka 75 akitoka katika nyumba ya baba yake. Abrahamu alikuwa miaka ngapi?
75.
75. Mungu akimwambia toka, na akatoka, akafanya nini? Akaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu akaenda. Nilikuwa nimesema mtu anitafutie Mwanzo 13 mlango wa 13 na mstari wa 2. Tuangalie sasa. Nataka tuone vile Mungu alibariki nani? Abrahamu. Yaani Abrahamu mambo ambayo aliambiwa itakuja kutimia ikatimia. Ilikuwa imeanza kutimia kutoka kwa Mwanzo mstari mlango wa 13 na mstari wa 2. Wacha tusianzie moja, tuanzie wa pili ndio tuende na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nani amefika?
Amen.
Mwanzo 13
Mstari wa pili.
inasema hivi: Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. 3. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palikuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai.
Mungu abariki andiko.
Amen.
Shikilia hapo hapo, utasoma 15. Utasoma 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia Mungu akafanya nini? Abraham akakuwa nani? Abraham akakuwa nani? Hamjasikia? Abraham alikuwa nini? Tajiri wa fedha na mifugo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu alifanya nini? Alifuata kile Mungu alimwambia. Sababu Mungu wakati alimwambia toka na nitafanya jina lako kubwa na nitakubariki. Sasa baraka za Abrahamu ndio hizo 13 za Abrahamu ndio hizo. Sasa ukifuata yale Mungu amekwambia, kama Mungu amekwambia utakuwa mtu ambaye utabarikiwa, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utabarikiwa. Ukiangalia 13 hapo amekuwa sasa, kuna mahali pia alikuwa amemwambia utapata mtoto anaitwa Isaka, baadaye alipata Sara, alipata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kila kitu ambacho Mungu anakuambia itakuja timia kwa upendo wangu, kama wewe utafuata njia kamilifu za Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utafuata njia kamilifu, ukifuata njia kamilifu za Bwana Yesu, naye utafanya nini?
Amen.
Utapata hizi baraka ambazo baba wetu wa imani alipata. 15.
Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Mungu abariki andiko.
Amen.
Ifanye nini? Hata hii nchi yote unaona nitakupea wewe Na si wewe peke yako, bali na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vitu zenye Mungu alikuwa ameambia Abrahamu katika Mwanzo 12 kuwa toka, na ukishatoka nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, nitakufanya, lakini baadaye itakuja ikafanya nini?
Amen.
Ndio sababu nasema hivi, Mungu ni yule wa jana, leo na milele. Mungu yule ambaye alibariki huyo Ibrahimu ndiye atakubariki wewe. Hakuna mtu anataka kuishi maisha yenye anaendelea kuishi hivi. Unataka maisha yako ibadilike, ukuwe mtu ambaye unaonekana. Mungu akupee ile baraka ya imani na akupee pia baraka ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anataka aishi vizuri, ukuwe na kazi nzuri, ukuwe na boma mzuri, kama inawezekana ukuwe na gari nzuri. Si kila mtu anataka kuishi hivyo.
Yes.
Lakini Abrahamu alifuata, na njia ni moja tu, fuata yale Mungu anakuambia. Kila kitu unataka kwa hii dunia iko kwa hiyo Biblia. Ukisoma unaweza ona iko kwa hiyo Biblia. Ukisoma utakuja kuona. Ukisoma Mathayo 6:33 itakwambia. Mtu atafute Mathayo 6:33.
Tafuta ufalme wa mbinguni kwanza.
Mathayo 6:33. Aya.
Tafuteni ufalme wa mbinguni, hayo mengine atakuongezea.
Mwanzo 17:4 Biblia inasema hivi: mimi agano langu nimefanya na wewe, wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa 5 inasema hivi, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Ibra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio naona saa zingine kama Mungu alibadilisha jina la Abrahamu kuwa Ibrahimu, kwa nini wewe usibadilishe jina lako? Kuna watu wako na jina la agano, covenant name. Unajua huyo mtu, mimi wakati nilikuja nikachigundua kuwa kuna vitu kwa Biblia yenye hatujui. Sisi majina yenye tuko nayo ni majina yenye tulipewa kutoka wapi? Jina yenye wewe unabeba ulipewa kutoka wapi? Nilikuwa na bahati nikaenda kusoma dini. Wakati nilikuwa nasoma dini shule ya theology, tulifunzwa vile makanisa yote ilianza. Hii kanisa ilianza hivi, ilianza hivi, ilianza hivi, ilianza hivi, ilianza hivi. Ndio sababu unaona tuko na denomination mingi. Na ukiangalia sana, ukienda kusoma hiyo utaelewa kwa nini. Na hiyo kanisa zote ziko na watu wenye walianzisha. Na walianzisha kwa nini? Kuna kanisa kama Salvation Army ilianzishwa na mtu anaitwa William Thompson. Huyo jamaa alikuwa mtu wa army. Alikuwa retired major. Ndio sababu inaitwa Salvation Army. Bwana Yesu asifiwe. Iko na watu wenye walifanya nini?
Amen.
Walianzisha. Na watu walianzisha wakiwa na lengo gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikienda hapo nitawapoteza sana. Wacha turudi kwa yenye tunaendelea kusoma. Jina lako lenye uko nalo, unajua ulipewa hiyo jina kutokana na nani? Na huyo mtu alikuwa nani? Na maana ya hiyo jina ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu huwa naambia mama, nafanya kitu inaitwa naming ceremony.
Amen.
Mtoto kama umezaliwa, wanaita pastor kuja tufanye nini? Kuombea mtoto. Naulizanga mama ama wazazi wa huyo mtoto, huyu mtoto anaitwa nani? Aniambie. Na hiyo majina yenye umempewa inamaanisha nini? Sababu wewe usikuje tu na unaokota jina haujui maana yake. Siku hizi naona watu wana Google majina. Google, lakini pia Google meaning. Bwana Yesu asifiwe. Google hiyo meaning ya hiyo jina inamaanisha nini?
Amen.
Sababu usipee mtoto jina aanze kuteseka kama yule mtu alikuwa anateseka. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa ile jina abeba hiyo jina aliteseka.
Amen.
Alafu leo unapea mtoto tena unampea mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukiona jina lako liko na maana yenye si sahihi, kuwa na jina la kiagano. Ndio sababu Ibrahimu alipewa jina la kiagano. Hata Sara jina yake ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uangalie majina yenu yenye mko nayo. Unaenda mahali wewe umeapply job, jina yako wanatoa. Kwa nini? Jina iko na uzito fulani, kuna uzito kwa hiyo jina. Hiyo jina halina baraka. Ikienda mahali nakataliwa, si wewe unakataliwa, ni jina imekataliwa. Na jina ikikataliwa, si ni wewe umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jina lako linamaanisha nini. Angalia jina ulipewa kutokana na nani, na huyo mtu aliishi maisha gani? Sababu sisi wengine wetu tulipewanga jina ya watu wenye walikufa. Haukuwahi ona huyo mtu. Na hata kama ulimuona, labda ulimuona kama ungali mdogo, hukujua tabia za huyo mtu. Na watu wenye wanakuona wanasema na huyu kabisa ni kama nyanya yake. Ona hiyo tabia. Huyo mama alikuwa hivi. Hiyo tabia kama ni mzuri wanajua, kama ni mbaya wanajua, lakini wanasema ni kama alikuwa mtu mzuri wanasema na huyu msichana ama huyu kijana, huyu nyanya yake si alikuwa tu mzuri, na mbona yeye anabeba jina yake na ako na hii tabia mbaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jina ambalo unapewa, jina lako. Na kama unaona jina halina maana sana, kuwa na jina la kiagano. Kuna watu wanajiita wisdom, wengine wanajiita blessings. Na ukiangalia hiyo majina unaenda kwa idea iko, lakini anajiita hii kwa nini? Alibadilisha jina, ni ile tu ameshindwa, inaweza badilisha kwa kitambulisho, lakini alibadilisha anajiita hivyo sababu alijua kwa nini. Ukienda polepole muulize, na wewe naona kwa kitambulisho nikitumia M-Pesa inaleta hii, na mbona hii? Atakwambia maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakwambia maana yake.
Maana
Majina inabeba uzito. Nilisema mtu alitafutie Mathayo 6:33. Nani amefika hapo? Hakuna mtu amefika?
umepea pasta kazi ngumu.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Hey, soma.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ufanye nini? Utafute uso wake. Tafuta Mungu kwanza. Na hiyo yote yenye wewe unatafuta kwa hii dunia. Kuna vitu mingi najua mnatafuta, lakini Biblia inatukwambia nini? Kwanza tafuta uso wake Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta nini? Uso wake. Ukishatafuta uso wake, ndio hizi vitu zote zitaongezewa. Kuna Biblia nyingine inakwambia utaongezewa, yeye ni itakuwa kiongozo. Yaani hiyo inaitwanga ni ukishanunua maembe, alafu mtu anakuambia hii ni unaitanga nini? Akishakuhesabia hii ni 10, lakini hii inakuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa umesha receive, ushachukua, ushapata, lakini zingine Mungu anafanya nini? Atakuongezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuteni uso wake Bwana kwanza. Kingdom of God first. Hizi vitu zote Mungu atakupea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakufanya nini? Atakupea. Now, wacha tuangalie agano. Agano sasa. Covenant. Covenant la baba wetu wa imani Ibrahimu na Mungu. Agano lake baba wetu wa imani na Mungu. Baba wetu wa imani, Mungu alimwambia toka enda. Lakini wakati alitoka, Mungu alitaka kujua kama kweli kabisa huyu jamaa ananiamini. Lakini wakati alienda na akafika huko, basi Mungu akamwambia nataka nitengeneze agano na wewe.
Wacha tuangalie katika Mwanzo 17 mlango wa 17 na mstari wa 10. Mungu naye akamwambia, hii ndilo agano langu utakalo shika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako utairi, na kila mwanaume wa kwenu atairiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Ibrahimu alikuwa miaka ngapi wakati huo? Mungu akimwambia tengeneza agano lako na yeye. Nani anakumbuka? Tulikuwa tunasoma hivi vitu kwa Kiingereza.
75.
Abrahamu, Mungu akitengeneza agano lake na yeye, Abrahamu alikuwa miaka 100. Miaka 75 alitolewa wakati Mungu alimwambia toka, lakini wakati alikuwa anatengeneza agano, yani covenant. Ndio sababu nawaambianga wengine, nikienda saa zingine wananiita ni watoto wanatoka jondoni kuja ombea watoto. Sisi wenye tunatoka hii area yetu ya Omukusu wanasemanga embaru ya mwamango. Hiyo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Mimi nikikuja kwako kuombea mtoto ati anatoka jondoni ametairi, nawaambianga hii ni agano la Mungu.
Uongo.
Katika kitabu cha Mwanzo 17 inasema kuwa tairi wewe Ibrahimu jitairi, na pia utairi watoto wote wa kiume katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mambo ya kuambia watu hii ni propaganda hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana ukweli hapo. Nawaambia kila kitu iko kwa Biblia. Hii Biblia inabeba kila kitu. Ona hii, kila kitu iko ndani hapo. Hii mambo yenu ya hapo mnaambianga watu huo embalu ya mwamango is not there. Hiyo ni uongo. Iko wapi? Kwa Biblia. Mungu alisema ndio wewe ukuwe na agano na mimi. Lazima Abrahamu alikuwa miaka ngapi? 100. Lakini Mungu alimwambia ujitahidi. Sijui kama najua hakuna mwenye amefika miaka 100 hapa na ni ngumu sana kufika saa hii, lakini sijui kama hata kama uko na 20 years ama 25 ama 30, ukaambia si ati Mungu akutahiri, mtu akutahiri, wewe mwenyewe ujitahiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ufanye nini?
Amen.
Na unajua wakati huo hatukuwa na kisu, ilikuwa mawe.
Ujitahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatumia nini? Mawe. Walitumia mawe. Abrahamu alitumia mawe kujitahiri, ndiyo atengeneze agano na Mungu. Na Mungu akamwambia mtoto yoyote wa kiume atairiwe kwa nyumba yako. Ndio sababu sisi tunafanya nini? Tunatairi. Wale wanaume wenye mko hapo, kama mjui, siku moja utaitwa. Nimeanza kutengeneza mapasta kwa hii kanisa. Ukiitwa mahali mtoto anatoka jondoni, unaenda kumwombea, wacha kumwambia hiyo maneno yenye unawaambiaga hiyo. Soma Mwanzo 17. Hiyo peke yako umemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 17, hiyo peke yako umefanya nini? Umemaliza. Ndio sababu nawaambia kila mtu kwa hii kanisa nataka kufanya nini? Nataka kuwatengeneza. Uwe unaweza simama mahali popote, hata mimi kama siyuko, unaweza simama mahali popote na utoe neno na watu wafurahie. Si ndio?
Amen.
Ukienda hapo usianze kusoma mambo ya kutoa. Ati give and shall be given, wamekuambia ombea mtoto ametoka jondoni. Wewe hauna kitu kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na nini? Kitu kwa kichwa yenye inahusiana na hiyo sherehe. Sasa Abrahamu akaambiwa ufanye nini?
Tahiri.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuendelee. Hizo ni nini? Agano. Agano yenye Mungu alipea Ibrahimu. Ibrahimu alipewa agano, na agano ya kwanza, na ndio jue kuwa Mungu hii mambo yote ilipangwa ndio Isaac azaliwe. Abraham alitahiri.
Mnajua hilo kweli? Ndio Isaac azaliwe, Abraham alifanya nini?
Alitahiriwa.
Baada ya Abraham kutahiri ndio Isaac akazaliwa. Isaac hakuzaliwa Abraham akiwa mzinde. Sawa? Abraham hakuzaa mtoto akiwa mzinde. Alitahiri kwanza ndio Isaac akazaliwa. Sasa wacha tuone vile Isaac alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie Mwanzo 21 na mstari wa pili.
Amen.
Nani amefika hapa anaweza soma?
Mwanzo 21.
Mlango wa 21 mstari wa pili.
Kama Biblia.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Tatumia Kiswahili.
Hiyo ni agano ya nani? Kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Yaani kwa wakati Mungu alikuwa ameambia Abrahamu kuwa utapata mtoto wakati huu. Na huo wakati ilifika, Abrahamu akafanya nini? Akapata mtoto. Lakini Mungu hakuwa ameambia Abrahamu utatahiri kwanza ndio upate mtoto. Mmeona story vile inaenda?
Yes.
Sijui kama mmeshikanisha vizuri. Mmeshika hiyo vizuri?
Ndivyo.
Yes. Sasa wewe ukizaa mtoto kama hujatahiri, wewe bado ni mtoto.
Mtoto.
Hujatosha mboga. Si ndio? Mboga hujatosha. Sababu Abrahamu ni yeye tu, Abrahamu alichelewa. Sababu ni hali ya umasikini. Lakini himaanishi kuwa atufike miaka 100 ndio utahiri. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa agano la Abrahamu ndio hilo linafanya nini? Linatimia. Mungu alimwambia utafanya nini? Utakuwa katika mstari mlango wa 12 utakuwa tajiri wa fedha na dhahabu na mifugo. Si imekuja kutimia 13.
Yes.
Aya, na akasema utafanya nini? Utapata mtoto. Si ndio? Si imekuja imetimia 21. Sasa Mungu si ashapea Abrahamu kila kitu yenye alikuwa amemwahidi, si ndio?
Ndivyo.
Sasa Mungu mwenyewe akakuja akasema, sasa wacha nione huyu jamaa kama bado ananiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nione kama anafanya nini? Ananiamini. 22. Nani hapo 22? Wacha nione kama bado ananiamini. Huyu Abrahamu nishampea hizi vitu zote, atakuwa na kiburi. 22:2. 22:2, yes. Nani hapo hapo 22:2?
22:2.
Yes.
Akasema, umuchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moabu, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo utakaokuambia.
Umesikia hiyo? Mungu abariki andiko. Umesikia hiyo?
Amen.
Baada ya Abrahamu kupewa kila kitu, amepewa mali, amepewa mtoto. Sasa Mungu, unajua ukipewa hizo vitu zote, kuna msemo kwa hii dunia inasemanga, ukitaka kujua tabia ya mtu, mpe pesa na umpe madaraka, utajua huyu mtu anafanana aje. Sasa tabia zake zitatoka. Unajua mtu kama hana kitu ananyenyekeanga sana, si ndio? Unanyenyekea sana sababu unaomba, lakini saa ile uko nayo, saa hiyo umeshika, si kiburi inaingia.
Yeah.
Sasa Mungu alitaka kuuliza kuona Abrahamu huyu bado ana heshima kwangu, bado ananikubali. Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa anajaribu Abrahamu. Mungu hakutaka afanye nini? Mtoto wa Abrahamu akufe ama mtoe kama sadaka. Lakini baadaye ukiendelea kwa hiyo kitabu utaona baadaye Mungu alikuja kufanya nini? Akatoa kitu ambacho wataifanya kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alitaka kufanya nini? Kujaribu Abrahamu. Lakini wakati alijaribu Abrahamu akaona Abrahamu bado ako na imani na Mungu. Mungu alifanya nini? Akatoa ambacho kitakuwa nini? Sadaka. Tukienda kumalizia Abrahamu 25, wacha tuangalie 25 mstari wa 7. Nani yako hapo? Mwanzo 25 mstari wa 7.
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175. 8. Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Mungu abariki andiko.
Amen.
Abrahamu alikuja akakufa akiwa na miaka ngapi? 175.
Tano.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema alikufa akiwa mzee sana na mwenye ameshiba na miaka.
Amina.
Yaani amefanya kila kitu, ametosheka. Kila kitu amemaliza. Mpaka wajukuu wamepatikana. Kila kitu amemaliza. Ndiye akafanya nini? Akakufa katika uzee wake. Na Abrahamu kufika mahali penye alifika haikuwa rahisi hivyo. Mnajua tukienda kwa hiyo story itakuwa tutamaliza muda mrefu, lakini ilikuwa maneno mingi ilikuwa hapo. Sara alimwambia mimi nishakuwa mzee siwezi zaa. Na Mungu alimwambia utazaa mtoto na ataitwa fulani. Lakini akaambiwa na Sara bibi yake kuwa mimi nishakuwa mzee siwezi zaa. Wewe chukua huyo mfanyakazi zaa na yeye mtoto. Labda Mungu alikwambia utapata mtoto lakini si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nani wanajua hiyo story?
Amen.
Mnajua hiyo mambo kweli?
Yes.
Ndio naona story ya nini? Ya Ishmael ilitokea. Lakini haikuwa kwa mpango ya Mungu. Ndio sababu Mungu aliambia Ibrahimu ufanye nini? Utairi ndio akili yake ikuwe sawa. Ndio Ishmael ikatokea. Lakini Mungu alisema nitabariki watu wote, kizazi chako chote, hata Ishmaeli huyo atabarikiwa. Na kweli Ishmael alibarikiwa, proper blessings. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alibarikiwa. Hata wewe mahali penye uko utabarikiwa ukifuata ambacho Mungu anakuambia, ukifuata mambo ambayo Abrahamu alikuwa baba wetu wa imani. Hata kama alifanya makosa pale na pale, lakini Mungu alifanya nini? Akamsamea. Abrahamu si tofauti na sisi, sababu wakati Ishmaeli alizaliwa, kama Mungu hangekuwa Mungu ambaye anajali, angesema wewe umefanya dhambi na wachana na wewe. Lakini alirudisha Abrahamu kwa laini yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya Ishmaeli kuzaliwa, alirudisha nani?
Amen.
Abrahamu kwa laini, na akafanya nini? Enda hapo mahali penye nimekutuma. Na nafikiri Abrahamu, nafikiri kwa maombi yake alijitetea, alisema hapana Mungu, ni huyu Sara ndiye aliniambia. Si ni kweli? Si ni Sara alimwambia?
Mm.
Ni huyu Sara ndiye alifanya nini? Aliniambia, ndio nikafika hapo. Lakini nafikiri aliomba msamaha kwa Mungu na Mungu akaendelea kufanya nini? Kuimarisha. Sababu ya muda ilikuwa tuangalie baba wetu Musa, lakini kwa sababu ya muda sidhani kama tutaangalia. Sisi kwa Integrity Church we always keep time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeangalia wale watu ambao walienda kulingana na mienendo ya Mungu na wale ambao ndio sababu nilileta hizi example mbili, mtu ambaye alienda kando na Mungu na yule ambaye alienda kwa njia za Mungu, mwongozo wa Mungu. Wewe mwenyewe ukiangalia maisha yako, uko upande gani? Uko upande kwenye meli itazama ama uko upande wenye utakuwa na baraka? Uko upande gani? Tazama maisha yako wewe mwenyewe, uko wapi? Ukijua mahali penye uko, rekebisha. Na ukijua uko kwa laini yenye Abrahamu alikuwa, endelea na hilo laini, na Mungu naye atakuja kubariki. Sababu Abrahamu pia kubarikiwa haikuwa haraka hivyo, sababu kama ingekuwa haraka ingekuwa Mwanzo 12 na mstari wa 3 wa 4, lakini ilienda mpaka Mwanzo 13 wakati Abrahamu amefika kule. Na Abrahamu alisema mahali penye alikuwa anapita, alikuwa anapita kwa jangwa, kuna nyoka, kuna kila kitu, akitembea na bibi yake, lakini yeye alivumilia mpaka akafika kwa nchi yenye Mungu alimwambia. Sasa yenye unapitia ni ile barabara tu Abrahamu alipitia. Hata yeye hakufika haraka, alipitia mambo.
Kuna wengine wenu school fees imesumbua. Kuna wengine wenu sasa hivi wanafikiria sasa Januari ndio imefika, tutalipa nini school fees? Kuna wengine wenu kwenda college, kuna wengine wenu mnatafuta kazi. Mnaona kama Mungu hajakuacha. Mungu ako na wewe, anataka ufike pale katika promised land. Lakini wewe utafikaje? Utavumilia ama utafika kwa njia uachie hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafika kwa njia upatane na mtu akudanganye, ukose kuenda mahali penye unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anajua mahali unaenda, na kama unajua mahali penye unaenda, vumilia. Utafika wapi? Mwingine atasema nimevumilia sana pastor, nimevumilia sana miaka mingi,